The way, muulize jirani kama alijiandikisha kama mpigaji kura. Nilikumbuka. Ushajiandikisha? Kama bado kuna zoezi la uandikishaji kura linaendelea. Tafadhali ndani ya huu mwezi hakikisha umejiandikisha kama mpigaji kura. Amen. Usituletee mambo yako ya kuwa hutachukua kadi ya kura tupate viongozi wasiokuwa na maana kwa sababu yako. Amen. Kwa hivyo hakikisha kwamba umechukua kadi ya kura. Sio ni sawa sawa? Sasa wakati wa kampeni wanasiasa watakuja wengi na kila mtu atakuja na sera zake. Watakuja kutuambia mambo yale wanayotaka kufanya. Na wengine watatuambia nataka kututengezea barabara kama vile hii barabara nimekuja nayo ile imetengenezwa, Karibu gari langu livunjike. Na huyo ni mtu ambaye anajidai akisimama mbele ya watu atasema nilitengeneza nini? Barabara. Na watakuja, mtawaona. Watakuja na maneno mengi mazuri ya kupendeza. Wengine watakuja hata na pesa. Lakini niwaambie sasa, akili kichwani na maombi kwa wingi. Lazima tuchague viongozi ambao kwanza ni wacha Mungu, viongozi ambao watatunza rasilimali zetu, si watu watakao kuja kutupora tu ovyo ovyo, watu ambao wataanza kutupora hata akili zetu. Najua wanasiasa wanajua kupora akili. Nakuja na kudanganya na maneno mazuri, nasema mtu ni huyu. Akishapata kura, wewe na yeye ule uhusiano mlikuwa nao, wateseka kwa miaka mingapi? Ndio maana nataka niwahimize na niwasisitize ninyi mliopo na ninyi mnaotufuata kwa mitandao, chukua kadi ya kura na ukaweze kuchagua viongozi ukiongozwa na Mungu mwenyewe. Jina la Bwana lisifiwe. So Yesu naye akaleta manifesto yake kwa watu. Lakini angalia anavyoianza manifesto yake, anawaambia Roho wa Bwana yu juu yangu na amenituma, amenitia mafuta nikawahubiri maskini habari njema.
9765.
Jina langu naitwa Furaha Kenga Ngumbao. Mimi ni mkaaji wa Shingile St Thomas. Nimefika hapa ACK kuangalia kama niko registered kwa kuwa tayari kwa kupiga kura. Nimepata iko sawa, nimeangalia nikapata namba yangu iko na sasa nasubiri kupiga kura.